Huu ni ujumbe dhahiri kabisa kutokea kwa Peter Msigwa, lakini pia imekuwa ni dhana ambayo bila shaka hata alipokuwa anazungumza na wananchi kutokea Kawe na wananchi kutokea sehemu tofauti tofauti kwamba aliweza kutolea mfano mkubwa wa kwamba chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, ni kama Ukraine, kama unavyoona mabomu ya kutokea Ukraine, ambapo kiuhalisia ameonyesha kabisa kwamba imekuwa ni mfano ambao anazidi kuthibitisha kwamba chama cha CCM kimekuwa ni chama ambacho kimekamilika kama mabomu ya Ukraine, vimekuwa na ule mwongozo wa kuweza kufuata katiba kwa 100%. Kwa kauli ambayo imeweza kutoka kwa Peter Msigwa ni kwamba chama cha CCM kwa asilimia kubwa kimekuwa kikifuata katiba na kuweza kuzingatia ilani ambayo iliweza kutengenezwa pia na chama cha CCM kwa miaka ya nyuma tokea kwa mwaka 2015, ambapo pia palikuwa na mabadiliko, lakini pia pakatengenezwa zile hoja madhubuti ambazo pia zimeweza kuwekwa katika ilani ya chama cha CCM. Bila shaka hata pia kuweza kufuata pia katiba ya nchi kwa ujumla. Bila shaka kumekuwa na asilimia kubwa sana ya chama cha CCM kuweza kukamilika kuanzia katika mwongozo, lakini pia hata katika utendaji kazi wa kuweza kuongoza taifa, na ndio maana kila mmoja anajaribu kuweza kutafakari tokea kwa viongozi wote ambao waliweza kupita, kuanzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia mpaka leo hii Dr. Samia Suluhu Hassan. Manake kwa viongozi wote ambao tayari waweza kupita kwa tiketi ya chama cha CCM, lakini pia mpaka leo hii taifa lipo katika amani na lipo katika mwongozo chanya kabisa wa katiba ya nchi ya Tanzania. Hilo halina kipingamizi, iwe katiba ya mwaka 2005 mpaka mwaka 2007 mpaka leo hii ambapo ni mwaka 2024, constitution ambayo imeweza kufuatwa kabisa na chama husika, chama cha CCM, bila shaka kinastahili kuweza kupewa pongezi ya hali ya juu.